Mtazamaji hujambo, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu tuandamane kwa pamoja tujifunze mawili matatu kuhusiana na masala ya ndoa. Na leo tunazamia swala la dhulma kwenye ndoa. Mtazamaji, swali la siku ya leo likiwa ni kwa sababu ipi kina dada wengi au wanawake wengi ambao wako kwenye mahusiano au kwenye ndoa huwa wanapitia dhulma kwa wingi, ila hawatangazi wala kusema hadi pale itakapofikia kwamba swala hilo limeanza kuwakera au wamepata majeraha. Swali la siku ni kwa sababu ipi kina dada au wanawake huwa wanaficha masala ya dhulma kwenye ndoa? Karibu tuandamane kwa pamoja. Leo ninaye Fatma Wanjiku ambaye anaweza kuingia moja kwa moja kwenye mchango huu wa siku ya leo akiwa ni mshauri wa masala ya ndoa na kijamii, na pia baada ya muda usio mrefu tutakuwa tukiungana naye Aida Omondi ambaye pia atakuwa akifika kwenye studio na kuweza kufanikisha mada ya leo. Bi Fatma, na kuomba wasalimie watazamaji wetu.
Assalamu alaikum watazamaji wetu Kaindo wote kwenye studio, na wasalimia Waislamu wote kwa jumla, kuwatakia Ramadhan Mubarak, Ramadhan Makbul. Na nashukuru leo pia tuko katika hii mada ya kutengeneza ndoa na kujaribu kulainisha kizazi, kulainisha jamii, kulainisha nchi.
Naam.
Asante Kaindo.
Asante sana. Moja kwa moja tuingie tuzamie kwenye mada ya siku. Na Fatma, ningetaka utueleze ni wanandoa hutilafiana sana au kuna wale hawatilafiani? Ila hakuna ndoa ambayo haina msukosuko ama haina panda shuka zake. Hebu tuambie kisa na maana cha hitilafu ama misukosuko kwenye ndoa sana sana huwa ni nini?
Asante sana Kaindo, na umetuletea mada mzuri sana leo.
Naam.
Maana hii mada kila pahali tukienda, kila mara ukienda kuongelea wanandoa, hii mada lazima uhitaji.
Naam.
Na wanandoa wawili kuhitalifiana ni kawaida na ni sawa.
Naam.
Maana hawa ni watu wawili tofauti Kaindo, ambao wamekuja wakachumbiana, wakaoana, na wote wawili wametoka katika background tofauti.
Naam.
Huyu ametoka katika background hii ama malezi haya, huyu mwingine ametoka katika background hii, malezi tofauti kabisa, kuamini kwingine tofauti kabisa. Kuna itikadi, kuna pia itikadi ambazo zinaleta mtafaruku ndani ya ndoa tofauti, lakini ilhali washakuja wote wawili pamoja, jambo la muhimu ambalo wako suppose ama lile ambalo laambio ndio kipa umbele ni kuweza wao wenyewe waweze kungatana. Kungatana ni ile kuumana, kuumana, kuumana kitabia, kifikra mpaka waweze kuingiana. Kwa kizungu wanapenda kutuambia compatibility.
Naam.
Kwa hivyo ni kawaida, na sababu ni kwamba Kaindo unaenda kuoa, mimi naolewa, umetoka katika kabila, dini, mambo tofauti. Mwenzako naye vile vile. So unakuta nyinyi wawili muje mkae mtengeneze kitu ati musafiri miguu ipelekane pamoja, magurudumu, inataka kibarua.
Naam. Bila shaka. Na Bi Fatma, ningetaka nikuulize kwamba manake ndoa ina mengi ya kusifiwa na ina mengi ambayo tunaweza tukaisuta. Kwa upande wako kama mshauri ambao umehusika kwenye masala haya ya kutoa ushauri kwa wanandoa, ni upande upi ambao tunafaa kukashifu na ni upande upi ama ni njia zipi ambazo tunafaa kuzisuta kwenye ndoa?
La kwanza Kaindo, jambo la kwanza la kusuta kabisa kwenye ndoa ni hilo jambo la kwanza nimeongelea.
Naam.
Hata kama tumetoka katika background tofauti na mwenzangu akatoka katika background, kuna ile mambo tunaitaga standard, ama kuna yale mambo huitwa standard, yani njia ya kuishi, njia ya haki, njia ya usawa.
Naam. Naam.
Because out of njia ya kuishi na usawa, umtende mwenzako usawa na umtende mumeo ama mke usawa, mutaishi vizuri. Kwa hivyo jambo la kukemewa ni wale waume ama wake wamejaa mambo magugu, na yaita magugu kabisa kabisa Kaindo.
Magugu ya tabia mbaya, magugu ya weaknesses, magugu mengine unakuta mtu yuko very selfish, mtu yuko yani ni yeye peke yake, lakini huyu mtu amekataa kabisa kuzungushana na mwenzake ndio weze kuelewana waishe.
Mhm.
Maana unakuta jambo la kukemea kabisa, unakuta mtu ameingia katika ndoa, huyu mtu ni bahili.
Naam. Mhm.
Wakati mwingine nilikwambia mtu mpaka mwanaume anaenda kuangalia mpaka unga wa ugali umepikwa kiasi gani, maana yeye kule alitoka either maskini alilelewa na shida ama hakupata mtu wa kumfundisha ukarimu, akaingia na ile nje ya ubahili, na maybe mwenzake si bahili.
Mhm.
Unaona, mwenzake atakapikia watoto ugali wale washibe, ule mwingine amuuliza kwa nini umepika unga mwingi hivyo, unaharibu, uoni hakuna pesa. Mwingine wa kukemea tabia ni hizo tabia, nasema tabia mbaya, very selfish.
Naam.
Unakuta mwanaume wa mwanamke, it is all about him or her, mimi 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 mimi, afikiri mwenzake.
Mhm.
Na by the time hii ndoa ikiendelea, lazima mshikane mikono, mutembee hatua sawa. Unakuta yale magugu, nimeita magugu ya tabia. Unakuta wanaume wengine wana wivu ama mke ana wivu kaindo.
Mhm.
Unakuta mtu ako so possessed, unanyelewa?
Naam. Naam, nakuelewa.
Haizi kubali mpaka mke wake aende pahali, haizi kukubali mpaka mke wake afanye kitu. Kisa na maana, anaona mke wake anaenda kuolewa, anaona mke wake anaenda kufanya vitu. Unakuta kuna tabia ambazo zinakera, na hizi tabia zinakera, unakuta shida ya kwanza, kwa nini hizi tabia zinakera?
Mhm.
Ni maana huyu mwanandoa alipoingia katika ndoa alikataa kabisa kabisa kujiangalia na kukubali kwamba mimi nina weakness zangu, mwenzangu ana weakness zake, lakini kwa sawa na kwa njia ya usawa ni aje tukae, tujadiliane, tukubaliane kwamba haya mambo yatatatuliwa.
Mhm.
Yatatatuliwa kivipi? Kwa kuanza kuelewana na kuweza kukubaliana kwamba lazima mtu abadilike. Sasa hilo ndio ile jambo naniuliza la kukemea.
Naam.
Kukemea ni ati lazima Kaindo, kama wewe umepata mke ama mke amepata mume, kuna zile tabia lazima uache, au magugu tunayataja lazima tuyaache, maana usipoacha magugu ile jambo laenda kutokea mitihani. Hivyo unasema, unakuta ndoa inakuwa na mtihani, unakuta ndoa iko na mambo mabaya, unakuta ndoa iko na mitihani mikubwa sana, maana hawa watu walikataa ama mmoja wao alikataa kwenda the next level.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo kwangu Kaindo, mume wote anayeoa, mke yote anayeolewa, lazima upitie tabia zako kwenye milango.
Naam.
Uingize mlango wa kwanza, utoe.
Mhm.
Ukiambiwa we ni mchoyo, wacha kutukanana. Ukiambiwa we mume ni bahili, wacha kutukanana. Ukiambiwa we mume husikizi watu, kubali kuwasikiza.
Mhm.
Maana yale malengo ya ndoa na zile misingi ya ndoa ikiwekwa vizuri, hakuna ndoa itakuja kuvunjika Kaindo.
Mhm. Bila shaka. Asante sana Fatma kwa wazo hilo. Mtazamaji pia unaweza kushirikiana nasi moja kwa moja, tusemezane kwenye studio. Ukitaka kutupigia simu moja kwa moja au kutuma ujumbe, basi nasi tupo kupokea ujumbe wako au kupokea simu yako, tusemezane mawili matatu. Iwapo unamjua mtu yeyote ambaye anayepitia dhuluma kwenye ndoa au pia unafahamu jinsi ya kutoa ushauri kwa watu ambao bado wanapitia dhuluma kwenye ndoa na hawajaweza kujitokeza na kutangaza swala hilo. Fatma, nataka nije kwako nikuulize, je, kati ya wanaume na wanawake ni jinsia ipi ambayo inapata ama inakumbwa na dhuluma kwenye ndoa kwa wingi zaidi?
Kaindo, kusema ukweli, wakati wa yale maneno ya kusema wanawake ndio wanateswa, wakati kulikuwa na kipindi, ni kweli tulikuwa tunaambiwa, na hiyo ni wakati tunasikia oh, wanawake waliteswa, walidhulumiwa, wakafanywa.
Mhm.
Lakini ukiangalia wakati huu, hata ukiangalia katika mitandaoni, ukiangalia katika hizo chumba zetu za counseling, ukiangalia wale wanatufuata kwa ushauri, wote tutasema wako kawaida.
Mhm.
Kuna wake ambao wanadhulumiwa kabisa kabisa ni waume zao, na kuna waume wanadhulumiwa kabisa kabisa ni wake zao. Na la kusikitisha ni kwamba mwanamke akidhulumiwa, hata kila mtu ataitana, atatia huruma, atasema.
Naam. Mhm.
Lakini mwanaume, maana yule uoga wa kiume na ile ego ya mwanaume, mara nyingi wanaume huvaa kisabuni.
Mhm.
Mara nyingi sana wanaume, alafu hii njia wakati mwingine tuliongea, unakuta kuna kupenda kwa ujinga. Wacha tu nikuite hivyo hivyo Kaindo, unisamehe. Unakuta mtu alimpenda mtu mapenzi ya kijinga, alafu yale maneno nimesema pale mbele wakakataa kuingiana, compatibility ikakosa, lakini unakuta mtu bado anafia wapi?
Naam.
Anafia pale. Kwa hivyo wote wako sawia, wote wako sawia Kaindo kwa wakati huu.
Naam. Bila shaka ni misingi ambayo tunaweka kuhusiana na kipindi hiki cha dhulma kwenye ndoa, haswa kwa nini kina mama wengi ama kina dada wengi wanahusika ama wanajipata kwenye dhulma kwenye ndoa, ila hawana uwezo wa kusema na kujitokeza kusema kwamba wanaendelea kupata dhulma zile. Na Fatma, takwimu za hivi karibuni pia zimekuwa zikionyesha kwamba wanaume wengi wanapitia dhulma kwenye ndoa, ila pia wengi wao wanaogopa kutangaza au kusema, manake wanaona ni kama jamii itawacheka, kwani mwanaume ndiye anayefaa kuwa mkuu ama kichwa katika nyumba. Swala hili unaweza ukalizungumzia vipi?
Kaindo, waniuliza swali la kusikitisha, maana ni kweli mtoto wa kiume boy child amelia sana, na tuliposema katika ile swasira ile tulikuwa nao tuliongelea kuhusu vile mtoto wa kiume alikuja boy child akawa amedhulumiwa sana kutoka pia upande wa wazazi, upande wa serikali, upande wa society. Mtoto wa kiume ameachiliwa kutoka akiwa mdogo ajilee mwenyewe hisia.
Naam.
Na sasa unakuta mtoto wa kiume akijilea peke yake hisia zake, ndio unakuta mtoto wa kiume anapataga shida nyingi sana na haezi akaambia mtu, maana at the same time the same society na the same people na watu mpaka hata watu wa nyumbani ndio wa kwanza kumkejeli, wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe ni mwanaume uko aje? Sasa ile kujaribu kufa kisabuni, unakuta wanaumia sana. Na ukiangalia wiki iliyopita, wiki mbili, kulikuwa kuna mambo sana yaliongelewa katika mtandao, ni mambo ya mental health. Na nilifurahi sana sana kuona wanaume wanajitokeza.
Naam.
Wanasema mimi mkiona nimenyamaza hivi, kuna wengine mpaka mwingine aliongea akachekelewa ni watu, lakini mi kwangu nilifurahi. Na kama aniangalia, nilimwambia tuangalie Ebru atasaidika.
Bila shaka.
Nikamwambia wewe sema, yeye alisema mpaka anapigwa na apike chakula, atoke kazini aje apike chakula, afanye kazi, afanye kila kitu. Mwanamke kidogo ashabeba mizigo, ashaenda kwao. Hata iko siku walimpiga mpaka familia mzima ikampiga mtoto wa kiume. Alipoenda polisi, ambaye wewe unapigwa kweli, wewe una nguvu ya kupigana. Sasa unakuta kila mtu ana expect mtoto wa kiume ajitetee, lakini ndio mtoto wa kiume aweze kujitetea, Kaindo, aliyekuwa maadili gani akiwa mdogo? Maana mimi nataka huyu mtoto nimuite kiongozi leo, ni kweli?
Naam.
Nataka huyu mtoto wa kiume nimuite shujaa leo. Nataka huyu mtoto wa kiume nimuite mtu wa kutoa maoni na kufanya maamuzi muhimu, hiyo usisahau.
Naam.
Na juu niongeze bashishi kwamba yeye ni authority, yeye ni mtoaji amri.
Naam.
Sasa huyu mtoto wa kiume akujizaa, alizaliwa na wazazi wake, na kama hata wazazi waliondoka maskini, kuna wale wako wajomba, guardian, whoever analea mtoto. Wewe mtoto ndio kesho utake awe shujaa, ulimlea aje? Ulimpe vifaa gani za yeye kuwa shujaa? Ulimpe vifaa gani za yeye kuweza kuwa yeye ndio mtoaji wa amri? Ulimsimamishaje huyu kijana ndio hata kesho akiwa mke aweze kuelewa kuna tofauti ya hisia za kike na hisia za kiume? Ulimtenganishaje yeye na dadake? Uliamuaje kesi zao walipokosana? Ulimjenga maadili gani na fikra gani? Huyu mtoto wa kiume nikimalizia Kaindo, ndio aweze kuwa na affection, aweze kupenda mke wake, aweze kupenda watoto wake wa kike, kutokamanaga na mama, na si mapenzi tena yale ya kijinga yale tunaona siku hizi kina kama mimi na kadadi.
Naam.
Mama akipenda mtoto wake wa kiume yale mapenzi ya kawaida, atamtrain mtoto wake wa kiume kuwa na kitu kinaitwa affection. Na ndio unakuta wanaume wengine wako na misingi yao, hata kama hana pesa ama afanya kazi wapi, yuko Kibera, yuko wapi, yuko kwetu Kawangware, yuko wapi, atafanya kazi na misingi yake, atatengeza ndoa yake vizuri. Utaona wako tu na watoto wao maskini wako vizuri, lakini unaona ile ndoa imesimama. Lakini wengine wana mambo makubwa makubwa, lakini shida zimejaa kule.
Naam.
Kwa hivyo boy child ana shida, ni kweli, na shida yake ni kutoka kwenye malezi. Kila mtu alimtendekeza. Wamama tukakuwa tuko very busy, tukawaandikia ma house girl, Tukapeleka wengine kwa wazazi wetu walelewe huko, ili hali mtoto akaja akakosa malezi na akakosa misingi. Na sasa kwenye ndoa hapa, unisikize vizuri Kaindo, yeye ndio atakiwa apeane.
Naam.
You can only give what you have. Unaweza peana tu kile uko nacho Kaindo. Leo nikikwambia nipe 5,000, huna 5,000 mfukoni, huwezi nipa. Kwa hivyo akiitishwa kile kitu anaitishwa kwanza, hiyo kwanza mawiano ya ndoa, mwanaume kuweza hiyo check and balances, kuweza kuhimili emotions zake, unakuta inakuwa ni kitu kizito sana kwa mtoto wa kiume. Kwa hivyo ni kweli anaumia na ni kweli ana mitihani, lakini hivyo hivyo tutarajia wale wanatusikiza, wanatuona, wataenda wakisoma kitu kimoja kimoja na mtu aweze kubadilisha. Na zaidi mtu hivyo vile nimesema hapo mbele, ajue weakness zake ni gani ambazo zinahujumu familia yake. Kwako Kaindo.
Bila shaka. Asante sana Fatma. Tumekuwa tukiweka msingi wa mada ya leo, tuelewe dhulma ni ipi na dhulma inahusu nini na nini na inamhusu nani na nani kwenye ndoa. Na tumeweza kupata kwamba dhulma haiko tu kwa mwanamke, iko pia kwa wanaume. Na kama alivyosema Fatma, wanaume wana hofu ya kwenda kujitokeza kwa sababu ya kuchekelewa na jamii ama kukejeliwa na wale ambao pia ni walinda usalama ambao wanapokwenda kuripoti. Mtazamaji, ningetaka niseme kwamba Kituzi James ambaye pia ni mshauri ambaye huwa anafika kwenye studio amepatwa na dharura, ila usiwe na hofu manake kipindi kitaendelea, manake Fatma yupo na tunaendelea kusubiri pia Aida Omondi ambaye atakuwa akifika kwenye studio baada ya muda usio mrefu. Vile vile sema nasi kupitia nambari ambazo unatazama kwenye runinga yako pale, uweze ukatutumia ujumbe mfupi, waweza ukatuma WhatsApp au pia unaweza ukapiga namba hiyo hiyo tukasemezana mawili matatu moja kwa moja kuhusiana na mada ya leo ambayo inahusiana na dhulma kwenye ndoa, haswa kwa kina dada ambao wengi wamo kwenye ndoa zilizo na dhulma na hawawezi kujitokeza kuweza kusema ni kipi ambacho kina wasibu. Fatuma, nikija kwako sasa, nataka tuzamie ndani ya mada, na kama ulivyosema wanaume wana uoga wa kujitokeza na kutangaza kuhusiana na dhulma. Ningetaka utueleze kulingana na masuala ambayo umeweza kuyasikiza, ni kwa sababu ipi kina dada wengi nao bado wanaendelea kuganda kwenye ndoa ambazo zinawapa dhulma chungu nzima?
Sikitisha hilo swali Kaindo, maana unakuta wanadada wengi ambao wanazama katika ndoa za dhulma. Ya kwanza huwa ni kuna ile taswira tuliyekuwa na wazazi tukilelewa, na hata leo kama mzazi wako yuko hai ama mama, utakuta unaambiwa ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni kuvumilia, atabadilika.
Naam.
Yani kuna ile hope kwamba siku moja huyu mtu atakuja afanye nini, abadilike.
Naam.
Lakini la kusikitisha ni kwamba unakuta hata kama unangoja yule mtu abadilike, kama ni mtu wa kukupiga makonde ama wa kukufanyaje, wa kukunyima chakula, hakuna yale majukumu unamwekelea ama ile, hakuna ile njia unaleta ya kujaribu kumsukuma huyu mtu aweze kubadilika.
Naam.
So unakuta watu wengi hiyo dhulma uendelee, unakuta mama amedhoofika, amedhoofika, kisa na maana ndoa ni kufanya nini? Ndoa ni kuvumilia. Ya pili Kaindo ni fear, fear of the unknown.
Naam.
Hili ni jambo ambalo huingilia mwanamke yoyote. Unafikiria nitatoka niende, nimwache mtoto wangu, niache watoto wangu, nimezoea hii nyumba, labda room yangu ni room moja, labda ni room mbili, labda ni tatu zile Mungu amekupa, nitaenda kukaa wapi? Labda wazazi watanifurusha, labda sina kwetu, labda sina kazi. Unaona, unakuta sasa mtu inabidi akae pale astirike, maana anaogopa.
Naam.
Anaogopa yeye mwenyewe pia, hata yeye mwenyewe hajijui ability yake, because unakuta majority wale walifika wakafika mwisho, because utamvumilia, sikatai, na utakaa hapo kwenye unadharau, lakini ikifika siku ya kufurushwa, mtu hufurushwa na unaenda unajikuta umepanga mayai yako unauza, umeenda umefua nguo, umelipwa, umepata kibarua ofisini, umepata kazi supermarket, hivyo hivyo unaanza kukua.
Naam.
Kwa hivyo unakuta ile kitu kubwa ni fear of the unknown.
Naam.
Mtu anaogopa, ajui kesho kutafanya nini. La tatu, watu wengi huogopa vile watu watasema.
Takuwaje? Naam.
Oh, alifanyiwa harusi kubwa, ameachika, alikuwa ameolewa ndoa ya kwanza akaachika, huyu alikuwa anaringa.
Sasa wacha tumuone, alikuwa anapeleka Mercedes na mabenzi, wacha tumuone atafanya nini. So unakuta watu wanaogopa sana sana kusemwa, watu watanionaje, wataniona mimi ni failure, so unakuta yule mtu anabeba mitihani mizito. Ya kwanza, ndoa yenyewe ishaingia mchanga, kitumbo kishaingia mchanga.
Mm.
Ya pili, nafsi yake inakuwa kwa haiseto. Ndio unakuta katika ndoa za dhulma, kama ni mke anadhoofika, anadhoofika mpaka unajiuliza ni nini, maana ana vita nyingi sana anapigana za nafsi, za akili, unaona, na huku bado kuna mateso juu. Kwa hivyo hizi zote ndio hupelekea mwanamke ashindwe kutoka.
Mm. Mhm.
Ingine mwanamke anakwama ni kusema siwezi toa watoto kwa babao, nitawapelekea babao gani mwingine? Afadhali huyu zimu lisilo lilikujua halikuli likafanya nini, likakumaliza.
Mhm.
Sasa unakuta mwanamke anakaa pale maana ya jina watoto.
Naam.
So kuna sababu nyingi sana Kaindo.
Mhm. Asante sana Fatma kwa wazo hilo. Na mtazamaji, imebainika kwamba wengi walioko kwenye ndoa ambazo zina dhuluma kama alivyosema Fatma ni kwamba wana hofu ya kusemwa, hofu ya kukejeliwa na watu na hofu pia ya kushindwa kujieleza ni kwa sababu gani ameondoka kwenye ndoa ambayo labda iliingia kwenye harusi ambayo iligharimu hela nyingi na heshima kubwa ikaweza kutwikwa kwa wale ambao ni wahusika kwenye ndoa ile. Mtazamaji, na kuomba usalie papo hapo, nitakuwa nikirejea na mada hii hata zaidi, nikitumai kwamba Fatma atakuwepo nami hadi pale tutakapokuwa tukikamilisha kipindi hiki, mtazamaji, na kuomba uendelee kusalia pale na uweze kunipigia simu kama utaweza. Pia ujumbe nitakuwa nikiusoma hapa kwenye runinga moja kwa moja, tusemezane na tupeane ushauri kwa wale ambao wanapitia masala magumu kwenye ndoa. Usiondoke, tunarejea baada ya kitangulizi kifupi. Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na Gumzo Wikendi. Mtazamaji, tunazamia kwenye masuala ya ndoa siku ya leo, na leo tunaangazia swala la dhulma kwenye ndoa na dhulma ambazo sana sana zinahusika upande wa kinadada au wanawake. Na swali la siku ni kama unavyotazama kwenye runinga yako, tunauliza je, mbona wanawake wengi huficha ndoa au mahusiano yaliyojaa dhuluma? Je, mbona wanawake wengi huficha ndoa au mahusiano ambayo yamejaa dhuluma? Ni swala ambalo tumelizamia katika awamu ya kwanza na tumerejea kwenye awamu ya pili nikiwa naye Fatma Wanjiku ambaye ni mshauri wa masuala ya ndoa, kijamii na maisha tu kwa jumla, aweze kutueleza mawili matatu, nikikuomba kwamba una fursa na uhuru wa kusema nasi kupitia nambari za simu ambazo unatazama hapo kwenye runinga yako, uweze kutueleza au kutoa ushauri au kutueleza kama wewe ni mmoja wa wale ambao wanahusika kwenye masuala haya ya dhuluma kwenye ndoa, utueleze jinsi ulivyoepuka au ni kwa sababu ipi ambayo unaendelea kusalia pale na jinsi gani ambayo unatafuta ya kujiepusha na swala hili. Na Fatma, asante sana kwa kuwepo, na tuendelee nikikuuliza, wazungu au Waingereza walisema love is blind, kwamba wanaopendana hao ndio tu wanaojielewa na ambao wanaelewana. Swala hili la love is blind huenda likachangia pakubwa kwamba kinachoendelea kwenye ndoa hii hakikuhusu wewe uliko kule, kinaweza kuwa kinachangia zaidi swala hili la dhulma, manake maybe mpenzi mmoja ataona ni kama ni jambo la kawaida kuwepo kwenye dhulma za kimapenzi haswa kwenye ndoa. Haya, Fatma, kidogo tengeneza sauti, angalia kama sauti yako iko salama, manake bado hatufikiwi na sauti yako. Basi naelezewa mambo yako shwari, waweza endelea kama uliweza kupata swali ambalo limekuelekezea.
Ni kweli, ni kweli. Nasema ni kweli hilo jambo la kusema love is blind ni jambo limetuletea mtihani mkubwa sana, kwa sababu unakuta katika ndoa, sitaki kusema zamani watu walitengenezwa, wakafugwa, wakapangwa, wakaelezewa, wakaambiwa na wakaenda wakapenda na ndoa zikadumu.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Wakati huu imekuwa kwa sisi wenyewe ndio tunajitafutia wake na tunajitafutia waume, na pia si vibaya.
Lakini unakuta ile misingi, unakuta unaongozwa na hisia. Ukishaona mwanadada amejibeba, hisia unajimwaya.
Naam.
Ukiangalia huku mbele tuzo ziko sawa, hisia ushajimwaga. Lakini unakuta ndoa inazaidia nini? Inazaidia maumbile. Ndoa inazaidia hisia.
Naam.
Inahitaji pia akili, maana huu ni mke wataka aoe, mkae na yeye, muongee, musikizane, mnatakiwa mkae, wageni wenyu wakija, mamako akija apikiwe chai, lakini wewe umeenda kujekelea mtu ule mmezoea kwenda naye, kama mwendi sijui kule kwenye zile hoteli fast food, kazi ni kuitisha chakula kutoka supermarket. Hata mgeni akija hawezi akapikia mgeni. Kwa hivyo unakuta hii mrengo wa kusema love is blind ndio chanzo kikubwa cha shida katika ndoa, Kaindo.
Bila shaka na Fatuma, kama unavyofahamu ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamo kwenye ndoa iliyo na dhulma ila hawajui kwamba wanadhulumiwa.
Naam.
Manake dhulma ni nyingi, si lazima upigwe na mumeo ama na mkeo, si lazima utukanwe na mumeo ama na mkeo ili ujue kwamba hii ndoa yako imejawa na dhulma. Hebu kama waweza kutufafanulia kulingana na mifano ambayo umeweza kuipata, dhulma haswa zinahusu nini na nini na nini kwenye ndoa?
Nakwambia Kaindo, dhulma ya kwanza ile mwanandoa anaweza ipata ama imkabili ni dhulma ya mume ama mke kukosa kumsikiza mwenzake ama kukosa kumfeel, kukosa kumwelewa, whereby unakuta mume anasema hivi, mke anasema hivi.
Naam. Naam. Naam.
Hasa hili jambo ulete mtihani mkubwa sana, kwa sababu unakuta wanandoa ndio waweze kupelekana pamoja, lazima muweze kuongea pamoja. Hii hata si ati tafadhali ama nini, hii lazima muweze kuongea pamoja ndio mkue, mupeleke watoto shule moja, muende kama mwenda msikitini, muende msikitini, kama mwenda wapi kanisani muende, kama mwesoma shule gani, lazima kuwe na maelewano, masikizano. Ya pili, lazima kuwe na kusameheana.
Naam.
Wa mwanadamu hukosa, lakini si makosa ya makusudi.
Naam.
Nasema watu wasameheane. Kuna wengine wamebobea, Kaindo jamani, eh?
Naam.
Kuna wengine wamebobea makusudi, vituko za makusudi waimbaji waliimba ni za kuudhi mwanadamu. So unakuta vituko za makusudi huwezi ukasema ni za kusameheana, lakini ile makosa ya mwanadamu ni vizuri kusameheana.
Naam.
Ya tatu ni dhulma.
Naam.
Dhulma ambazo zinaingia, unakuta kuna dhulma ya vita za kimwili, kuna dhulma ya vita za baridi.
Naam.
Mwanaume mwanamke anakaa anapigwa, anatwangwa makonde, maskini anakaa pale pale anasema yeye ndio mume.
Naam.
Wewe nauliza mtu, wewe hata kwenyu ulipigwa? Hutaki kupigwa na mtu, kupigwa ni pure assault. Hiyo kwanza hata hamwezi kuongelea ati mtu anakaa na kupiga, unalala nje, watoto wanafukuzwa wanalala nje, inakuwa mtihani mkubwa sana.
Naam.
Na ingine ni hiyo nimesema cold war, vita za baridi.
Naam. Naam.
Mtu anakuja ndani ya nyumba ananyamaza kimya, hata kula, hata kuongelesha watoto, wakimwongelesha amewanyamazia. Unaona, wanandoa wengi wamepitia mitihani mizito.
Naam.
Ndo dhulma ingine ni ubahili. Unakuta kuna shida kubwa sana, watoto hawasaidiki, watoto hawali wakashiba, watoto hawavai nguo. Baba alienda klabu akanywa pombe, akanywa akala pombe yote hiyo. Hata namkumbuka marehemu Mwai Kibaki leo maskini, Mungu amrehemu na afanyie familia.
Naam.
Kuna siku alisema, wewe mwanaume unakwenda unakula pombe, kumbafu wewe. He was so agitated as a president. Yani unaenda kukaa chini unakunywa pombe, watoto walipi school fees, ununulii mke wako nguo, humfanyii mahitaji yake, mwanamke anaishi kusononeka.
Naam.
Wengine ni kukosa kumsikiza mwenzako. Mwanaume na mwanamke lazima msikizane, ati kusikizwa, listening ear. Hili ni jambo lile limekosa.
Naam.
So tuna dhulma nyingi, tuna dhulma nyingi, na ambayo ni ingine ambayo inajitokeza. Yule kijana tuliongea ambaye hakupata malezi, unakuta huyu mwanaume ndio mwanaume na yeye ndio na hizo emotional immaturity, emotions zake hazijakomaa.
Naam.
Sasa unakuta kidogo mwanaume ndio mwenye afure ndani ya nyumba, ama mtoto wa kike afure ndani ya nyumba, anyamazie watu, wageni wakija toke aongeleshi watu. Kuna dhulma ambazo zinaumiza mtu roho, ambazo zinakaa unahisia kama wewe uko yatima, emotional orphan, because hata ujue ndo kaambie nani shida zako, lakini uko na gap kubwa sana. Kwa hivyo dhulma ni nyingi Kaindo, na ndio nasema wanandoa wajifunze, na hawajifunzi wakosane.
Naam.
Ni wajifunze, tuanze kutembea pamoja, ndio ndoa zikae na ziwe ziko sawa.
Na bila shaka Fatma, kama unavyofahamu ni kwamba katika desturi za Kiafrika, sana sana bara hili letu la Afrika, unapata kwamba mwanamke hastahili kuondoka kwa mumewe na kutoroka na kuelekea kwao nyumbani. Anaonekana ni kama mwanamke ambaye amefeli katika ndoa yake na anaonekana yani amekosea mahali. Maanake kama umeolewa, umeolewa, wafaa kwenda kule na ukuze familia yako. Je, dhana hii ya kwamba mwanamke hafai kuondoka nyumbani kwa mumewe ama alikuolewa kuelekea kwao inachangia vipi mwanamke kudhulumiwa sana sana kwenye ndoa?
Maskini inachangia pakubwa sana Kaindo, kwa sababu unakuta mara nyingi mwanamke, hata juzi tuliona katika mtandao kuna ule mwimbaji, watu wakasema wanarai wa mama, wacheni kugandamiza wasichana wenyu wakae tu waonekane wameolewa.
Naam.
Unaona, a divorcee, msichana akiwa ametalakiwa ni bora kuliko msichana akiwa ameuliwa ama mwanaume. Kwa hivyo unakuta ndoa zina shida yake, na kama ndoa itafanywa kwa usawa, na mara nyingi tukiongea mambo ya usawa wa ndoa Kaindo, watu wengi urukilia kuniambia, Fatma, sisi hatuna pesa za harusi ama hatuna pesa za kwenda kuposa.
Naam. Naam.
Lakini unakuta hata wazazi wale wako siku hizi wanaelewa.
Naam.
Unakuta hata wewe kijana akija ajitokeze aje amwambie mamako, mimi nataka kumuoa msichana, yale mambo ama ile mipangilio inafanyika kisawa. Utakuta mpaka kukiwa na shida, kutatua yale mashida itakuwa ni kisawa.
Naam.
Lakini unakuta mara nyingi ndoa nyingi zinaenda njia ya ndoa mwitu.
Naam.
Unakuta mpaka msichana maskini alitoroka usiku, ndio ile inaitago ya usiku, unaona, night marriage, akabeba nguo zikarushwa na dirisha nje, huyo ama alitoka akienda college hakurudi, ama alitoka akaenda dukani hakurudi.
Naam.
Kitambo ule mwanaume akupatia heshima yako na aweze kukuona kwamba wewe ni mtu, ulimnyima ile hadhi ya yeye kujua kwamba lazima unieke mikakati yangu ndio uweze kuniheshimu.
Naam.
Sasa unakuta ndoa nyingi hizi mwanamke anabaki kubakia kwao, haezi akatoka, anaogopa maana atarudi wapi na ile amechafua. Ya pili, atarudi wapi ni ile aibu tunasema anatia wazazi wake aibu. Kwa hivyo ndoa kama imeleta shida, ndoa kama imekusumbua, tafuta ya kwanza ni pia wewe ujianze ujiangalie.
Naam.
Hapa tunasema kinagaubwaga Kaindo, kuna wengine wanaleta shida, wanabeba makuku, wanabeba mpaka paka, wanatoroka nazo, wanaenda nyumbani kwao. Kisa na maana huyu mwanaume yuko hivi na hivi. Tukikaa chini tukienda kusikiza, wakuta huu mke ndio yuko na shida. Kwa hivyo ya kwanza uanze ujiulize kama ni wewe uko na shida. Ni wewe umekataa kubadilika, ni wewe umekataa. Na kabisa ukiona mwenzako ndio yuko na shida, umejaribu kumkalia chini, umemwombea mpaka Mungu, umejaribu njia zote, umembembeleza. Waitwe bwanza uondoke, ita wazazi wako, ita wale mandugu, ita wale watu wa karibu, kama kuna mikakati ya dini weka, jaribu. Na ndoa ikishinda na ishinde kabisa, Mwenyezi Mungu yuachukia talaka.
Naam.
Lakini Kaindo, rather than tufike pale tunafika ambako watoto wanauliwa, mume mke anauliwa, mume anauliwa, afadhali kuondoka.
Naam. Naam.
Hilo ndio jambo la mwisho, ni jambo hatungependa kuliongelea kama watu wa counseling, watu wa dini, watu wa nini, lakini inafika pahali hata katika dini, kuna dini yetu sisi tukifunganika, unaambiwa tunaokuoza kwa wema, na mkija kuachana muachane kwa nini? Kwa wema. Kwa hivyo siku hizi tunaongea sana kuhusu haina haja ukae hapo uogope kurudi kwenyu ati unaona aibu.
Naam.
Hapana, hapana, afadhali uondoke. Kama hiyo ndoa imekuwa kwa ni shida, makonde ndio hayo, mapanga ndio hayo, ushatolewa usiku ulale barabarani na watoto, watoto wamefukuzwa shule, inakuwa ni mitihani mizito sana kwako. Kwa hivyo afadhali kuiondokea kuliko kuja kusikitika baadaye.
Na pia tukisalia kwenye swala hilo la dhuluma kwa kina dada au wanawake kwenye ndoa, Fatuma, usisahau kwamba swala la mahari na ni swala ambalo linafanyika sana katika desturi zetu za Kiafrika, na hapa nchini Kenya hatujasazwa kwa swala hilo. Na kuna baadhi ya wanaume ambao wanaamini kwamba huyu mwanamke nimemtolea mahari ya kiasi fulani, na kulingana na mahari hiyo ambayo nimetoa, huyu mwanamke ninamiliki, kwa hivyo atafanya kile ambacho nasema. Nikitaka kupikiwa saa 6 za usiku ama saa 9 nitamwamsha, ila awe mgonjwa au si mgonjwa, manake nilimnunua. Dhana hiyo utaizungumzia vipi na inachangia vipi dhulma kwa kina dada walioko kwenye ndoa?
Dhana hiyo iko kubwa pakubwa, kwa asilimia kubwa, na ni wanaume ambao sijui, sitaki kutumia jina libaya nikiwa hewani, lakini nitasema ni wanaume wana kasoro, kwa sababu unakuta yule mwanaume ambaye ametoa mahari na akaenda akamposea mke wake na akamleta ndani ya nyumba na heshima, na mke akamzalia watoto na akamwangalilia nyumba, ule mke hafai jambo lingine, anafaa stara na anafaa heshima yake ilindwe, na pia maadili yake ya kike yalindwe.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo unakuta waume wengi ambao huja kuingilia, ambao wanakuja wanafeel kwamba huu ni kama I own her, hii ni property yangu, ndaipiga, ndaifanya vile vyote nataka. Unakuta hizi ni hisia potofu. Na ni kweli mara nyingi hata unakuta mwingine tulikuwa kwa naye, nilikuwa namuuliza, ikifika hivi vyote mpaka wewe uende kulala kwa ng'ombe, shida ni nini? Ananiambia, sasa madam, nikirudi nyumbani kwetu mamangu atatoa wapi pesa ya kurudishia huyu mzee? Hasa unakuta huyu mama tena halii watoto, hasa tena halii aibu, hasa tena yualilia mzazi wake, atatoa pesa za kurudisha mahari. Lakini kuna mikakati ambayo inawekwa, because kumdhulumu mke na ni mke umemuoa under the name wewe ulimtolea mahari, huoni hata wewe pia una kasoro kama mwanaume, because huyu mke ndio atakiwa hiyo mahari ulitoa ndio uweze kuwa na ile inaitwa ownership, si ya kudhulumu, but ya kuipenda na kuilinda. Kwako Kaindo, kuipenda na kuilinda.
Bila shaka. Na Fatuma, ningetaka nikuulize kwenye harakati zako za kuleta uwiano kwenye ndoa, je, umekutana na walio kwenye umri wa juu? Nikizungumzia umri wa juu nazungumzia kuanzia miaka 50 kuendelea, ambao wako kwenye swala hili la dhuluma za ndoa, labda manake hivi visa tunavisikia sana na ambao wameingia kwenye ndoa hivi juzi, ama ambao wako katika miaka 10 hivi, ambao wamekaa sana, ambao bado hawana ule uzoefu, hata watoto bado ni wachanga. Je, walioko na miaka 50 kuendelea wamekuwa wakihusika kwenye masuala haya ya dhuluma kwenye ndoa au vipi?
Oh, Kaindo, umeniuliza jambo la huzuni, jambo hata mimi mwenyewe hujiuliza maswali mengi. Unakuta ndoa nyingi zikifika miaka 50, wengi huachana, ama hata kama wako ndani ya nyumba moja hawapatani, kwa sababu ile mikakati walikuwa waeke wakiwa na miaka 20 na 30 walipoana hawakuweka.
Naam.
Kuna ule mmoja alidhulumu mwingine, kuna ule mwingine alivumilia maana mtoto, kuna ule mwingine alivumilia maana hana pesa, kuna ule mwingine alivumilia, unanielewa?
Naam.
So by the time miaka 50 ikija kufika, tuko na kitu kinaitwa midlife crisis, ile mashida ya utu uzima sasa yakianza kuingia. Alafu unakuta mara nyingi watoto wamekuwa, wameondoka, wameenda. So unaweza anza kuangalia yale majukumu makubwa mazito yanaanza kufanya nini? Kupungua. Sasa unakuta unaanza kuona mwenzako sasa, maana miaka 50 ikifika, unakuta kama ni mwanamke anahitaji sana uwapo wa mumewe. Ili ningependa sana mtazamaji ashike, ili mke wako akulinde. Wewe ulienda kazi Nairobi, industrial area, sijui wapi, Mombasa, we kazi yako ni fujo. Ukija nyumbani ukifikisha miaka 50 utamhitaji tu ule mke akae mkae hapo chini, munywe chai, muongee mambo ya zamani. Lakini kama ulimtendea ule mke vibaya, hata kukaribia. Na the same na mume pia, kama na mke pia, kama ulimtendea mume alikutendea vibaya, hutampenda huyu mume. Kwa hivyo ndoa nyingi miaka 50, wakifikisha miaka 50 ni kidogo sana, asilimia kama 30% ndio zinawaka. Lakini wengi wengi wako ndani ya ndoa lakini hawako pamoja, wamechokeshana, palipa kubadilika hakuna. Unakuta sasa ndoa ni kudidimia, inadidimia.
Na ningetaka utueleze kwenye harakati ambazo umekuwa ukileta uwiano kwenye ndoa, ni umri upi ambao umeona unahusika zaidi kwenye masala ya dhulma kwenye ndoa na kupelekea kwenye talaka? Kama ulivyosema, ni swala ambalo kidogo lina tashwishi yake ama ambalo kidogo haufurahii, ila ni umri upi ambao unaona umekuwa ukiushuhudia kwenye masala haya ya dhulma ya ndoa? Ni umri upi hivi?
Tarakimu inaenda ikibadilika, maana zamani ingekuwa ngumu sana uone watu wameoana waachane.
Naam.
Siku hizi ndoa hata hazimalizi miezi mitatu minne. By the time tukija kumaliza miaka miwili mitatu mitano, unakuta ndoa nyingi zinafurujikia hapo, hata hazimalizi.
Naam.
Wengi wengi wale wako single mothers na single fathers wako na watoto wadogo.
Naam.
Tukija wale wanapitisha miaka 30, wanapenda kusema kimombo, kuna moja fooling one another.
Naam.
Kama hawakuweka mikakati yao, ikija miaka 30 kuna mmoja huwa anajifanya, kuna mmoja huwa anafool mwenzake, anajifanya anaelewa ama anajifanya anasikia, na ndio huyu ambaye anajifanya anasikia ndio mambo yawe yako sawa, ndio watoto wasome, ndio nyumba ilipwe. By the time akija kufikisha miaka 50 hakuna kingine anataka. Kwa hivyo ndoa inavunjika mapema siku hizi, na ndoa zinavunjika miaka miwili mitatu, by the time ikifika miaka 5 hakuna ndoa.
Naam.
Na wale wanafikisha miaka 10 kama hawakuweka mikakati yao inakuja kuvunjikia over 35 years.
Bila shaka. Okay, na Fatma, ningetaka tukimalizia na dakika 2 peke yake uweze kutoa ushauri kwa wanandoa, na haswa ushauri wako uelekeze kwa yule binti ama mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa na anadhulumiwa na hapati njia ya kujieleza. Kwa maneno machache.
Kwambia pole mamangu, mtoto wangu, msichana wangu, lolote ile ile pale una fit. Ya pili ni kukwambia kuna kitu hakina mwanzo na hakina mwisho.
Naam.
Kama unadhulumiwa, anza kuweka mikakati ya kujaribu kutatua na muweze kuwa na uwiano na mume wako. Wengi pia nao wakidhulumu na wajua wanadhulumu. Ikiwa itashinda kabisa na ikushinde na ikushinde kabisa, dadangu nakwambia, Wamombo walisema nothing is forever. Hakuna kitu ya kudumu. Rather than ukae hapo utoke na majeraha ya kuchomwa mapanga, tushakuzika. Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki yako mbele mbele, na hakuna kile umshinda Mwenyezi Mungu.
Bila shaka.
Lakini weka matumaini yako kwa Mungu, pigania ndoa yako, ng'ang'ana, ikishinda yalla yalla.
Asante sana Bi Fatma Wanjiku kwa kuweza kutoa ushauri wako na kuweza kuchangia kwenye mada ya leo, nikitumai kwamba kina mama pale nyumbani, kina dada pale nyumbani ambao mko kwenye ndoa ambazo kidogo zina msuko msuko fulani, basi mweza kupata ushauri na kuweza kujua ni njia ipi ambayo unaweza kujua iwapo ndoa yako inakumbwa na swala hili la dhulma. Shukran sana Fatma kwa uwepo wako na kuweza kutoa ushauri na kuweza kuchangia kwenye mada ya leo. Mtazamaji, nimekuwa wako Kaindo Stefano, nawe pia nikikupa shukran zangu za dhati kwa kuweza kutupa jicho na sikio lako kwenye mada hii ambayo tumekuwa tukizungumzia dhulma haswa kwa wanadada walioko kwenye ndoa. Tukutane upande mwingine wa studio nikupe taarifa za siku. Kwa heri kwa sasa, tuingie moja kwa moja kwenye taarifa.